الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Amekitoa kile kispika ndio kikacheni. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkami, tuko katika kitabu Talaqi, babu al-iddati wal-ihdadi wal-istibra'i wa ghairi dhalika. Mlango wa idda kama tulivyokwisha kusoma mambo ya idda, wal-ihdadi, yale mambo yanaharamisha mwanamke ikaenda asiyafanye, wal-istibrai wa ghairi dhalika. Istibrai kujitakasa, yule mwanamke yule kijakazi, ikiwa kafa mume bwana wake au mumewe kaozeshwa pengine mtu mwenziwe, akaolewa na muungwana, au kaachwa huru au kauzwa au katolewa hiba, anataka istibrai jitakase kwa hedhi moja, ili kule alikotoka ionekane kwamba hana kitu, ameingia upande wa pili safi. Sasa leo tuko katika thubutu nasabil waladi bil firashi min al abi, kuthibiti mtoto, nasabu ya mtoto kwenye tandiko kwa yule mwanamke ambaye mwanamke huyo ana mumewe kisha amefanya zinaa akapata mtoto. Yule mtoto yule atanasibishwa na mume wa yule mke yule. Ndio makusudi maneno haya. Sawa? Thubutu nasabil waladi, kuthibiti kwa nasabu ya mtoto bil firashi, bil firashi kwa sababu ile tandiko lile, maana yule mwanamke yule, kama tandiko la mwanamke. Min al abi, tathibiti kwa yule baba, yani kwa yule mume wa yule mke. Katoka dume huko kaja kumpanda mke wa watu. Alafu mke anashika mimba. Mimba yule mtoto maadamu yuko ndani ya isma, yuko ndani ya ndoa na mumewe, atanasibishwa kwamba ni mimba ya mumewe. Na mtoto huyu yule mama ni wake, atarithiana na yule baba hivyo hivyo. Hili dume hili itakuwa imefanya zinaa, atapigwa hadi kama tulivyoona. Hiyo kuna neno lakini ina maana huku na huku, kama tutakaposikia inshallah taala. An Abi Hurairah, hadithi kutoka na Abi Hurairah, bwana Abdurrahman bin Sakhrin radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, ani Nabii sallallahu alaihi wa sallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wa sallam, qal, amesema alwaladu lilfirashi, mtoto huyu ni milki ya yule bwana yule mwenye yule mke, maana ni maliki alfirashi, mwenye kumiliki ile tandiko lile, tandiko la yule mke yule, wa huwa zawju, naye ni mume huyo. Tuko wal maula, au kama yule mwanamke kwa kijakazi, itakuwa ni bwana yule, bwana yule mwanamke kijakazi, liannahuma, kwa kuwa hawa watu wawili mume na yule bwana, yaftarishani mar'ata, wanamtandika yule mwanamke, kama sio mtandika bakora, sasa hivi tabu tandika kama shuka kutandikwa, mambo ya majazi, kinaya, mafumbo. Wattafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim, min hadithi, kwa hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, wa min hadithi Aisha, kutokana na Aisha pia, fi qissati sadadi ghariban, hadithi ina maneno mengi kwenye hii Subul Salam. Anasema wal hadithu, hii hadithi dalilu, ni dalili ala thubuti nasabil waladi bil firashi min al abi, kwa ni dalili ya kuthibiti nasabu kwa mtoto, ni nasabu mtoto ile bil firashi, kwa sababu ya ile tandiko, kwa sababu ya mke yule, min al abi, nasabu itathibiti kwamba itakwenda kwa yule baba mume yule mke yule. Tupo na sheria tu, kama jaa hukmi la yusalu anhu, yani kuja kutokana na hukumu yake haiulizwi itakuwaje bwana, itakuwaje vipi, Mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake mhukumu, kwa itakuwaje? واختلف العلماء في معنى الفراش، wanazuoni wakhtalifiana kuhusu neno firash. Fadhahaba jumhuru, wakaenda walio wengi katika maulama, fi maana firash, katika maana firash. Fadhahaba jumhur ila annahu ismun lilmar'ati, kwamba ni jina mwanamke kukusudiwa hapa, sawa. Wakad yu'abbaru bihi an halati al-iftirashi, hufasiriwa au tamkwa hivyo kwa jina hilo hali ya iftirashi, tandiko la mwanamke kulazwa pale kwenye sehemu ya mume na mke. Wadhahaba Abu Hanifa rahmatullahi alayhi ila annahu ismun lizawji, Imam Hanifa asema hili jina la mume bwana. Thumma ikhtalafu bimadha yathbutu, kisha wakhtalifiana kwa kitu gani inathibiti. Haya maneno mengi kweli na ya watu, nitaingia kwenye hii bana ibana. Anasema almaana alijmali, maana ya kijumla, lihadha alhadithi qissatun, hadithi ina kisa tubayinu almurada minhu, inabainisha kisa hiki makusudio ya hadithi hii. Rawatha Aisha radhiallahu anha wa ghayruha, wamepokea kisa hicho, wamepokea kisa hicho mwana Aisha radhiallahu anha na mwingine sio kwa yeye. Walafdhuha, na lafzi ya hichi kisa, ikhtasama Sa'd bin Abi Waqqas, aligombana huyu Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, mmoja katika alobashiriwa pepo katika watu 10. Na mwanamke mmoja akauliza na simu, auliza wewe, hebu ataja wale wasanii watatu katika Kombolela mchezo ule, kataja mwanamke bana mzima mstari, amtaja si fulani na fulani fulani, jamaa oh mpata wewe, kama kiasi atampa sijui laki moja sijui simu sijui mpya, ambaye anataja wale bashiriwa pepo katika Uislamu watatu, nilikuwa akaa swala jalisikia, anambia watatu, mtajia watu watatu walibashiriwa pepo, basi walibashiriwa pepo na Mtume kwamba ataingia peponi. Akaanza kuangalia juu, mbinguni, angalia chini, kama si kama hata sikumbuki, sijui sikumbuki, basi ndio sasa maana mtihani ni vitu ambavyo watu madrasa wakisoma watoto wanasomesha vitu hivi. Sasa Muislamu kama hajui inakuwa aibu, aibu kweli. Hata kama wale 10 wale pamoja wako wengi, au wake zao basi wale masahaba wanne tu wale makhalifa wale wabashiriwa pepo. Ujinga wote tukakuwa na wale basi wabashiriwa pepo, hata wale hawajui. Haya, wale Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, hao Sayyidina Shabab, Sayyidina Bibi Fatima, wake za Mtume wote wale ataingia vipi Mtume na peponi bila wake zake? Watu wale kashinda kuwajua. Msiba mkubwa na msiba mkubwa kweli, na maajabu la puzi, sio mbuzi bana. Haya, kwa hivyo kisa hiki huyu Saad bin Abi Waqqas katika wale 10, kuna Saad na Said bin Zaid katika zile fata za mwenye dhikri watano, Fadhil Ashraf Nabii sallallahu alaihi wasallam, ashabi al-akhyar Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Haidar, wa Talha al-Khayr wa Saifullah Zubair wa Saad wa Said bin Ubaida bin Jarrah wa Abdurrahman bin Auf, ndio hao 10. Hamza wal Abbas wal Hasan wal Hussein, wote peponi wamebashiriwa radhiallahu anhum. Haya, basi ikhtasama Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu wa Abd ibn Zam'a fi ghulam.
Kike. Hii tazama, ndio tazama sasa walidati, na itakuwa ni mtoto wa huyu bwana Abi albasha, mtoto wa kike wa huyu mama. Hakuna atakuja kutazama walidati, walidati imeingia te. Fanadhara Rasulullah sallam ila shabahi, Mtume sallam akatazama kufanana kwake mtoto, faraa shabhan bainan bi Utba, kaona mtoto huyo kafanana shamama, kumshabaha uliokuwa wazi kabisa na Utba ndugu yake Saad bin Abi Waqqas. Sawa. Faqala, akasema huwa laka ya Abdu. Akasema fanadhara Rasulullah ila shabahi faraa shabhan bainatan bi Utba, Utba bin Abi Waqqas, Utba yake Saad bin Abi Waqqas, mtoto wa ndugu yake Saad bin Abi Waqqas. Faqala huwa laka ya Abdu ibn Zama alwaladu lilfirash. Faqala huwa laka ya Abdu ya Abdu ibn Zama alwaladu lilfirashi wa lilahiri alhajar. Kwamba mtoto huyo ni wa nani? Huyu mtoto ni wa huyu Utba. Akasema mtoto huyo, sasa fanadhara Rasul sallam, Mtume sallam ila shabahi, kule kufanana kwake mtoto, shabahan baina bi Utba, kafanana sana na huyu Utba, lakini faqala huwa laka ya Abdu ibn Zama, akasema huyu mtoto ni wako wewe, ya huyu wewe nani Abdu huyu, wewe Abdu ibn Zama alwaladu lilfirashi. Kwa sababu gani? Yule mtoto yule ni wa firashi, ni wa babake yule, wa mume yule, mke aloingiliwa yule, mke aloingiliwa yule, mke aloingiliwa ni mke wa huyu jamaa huyu mke wa huyu nani huyu akhi anasema Abdu ibn Zama, sio? Anasema mtoto wa ndugu yangu, sio? Basi mtoto wa ndugu yake, kwa sababu yule mke ni mtoto mumewe huyu, lakini mtoto kafanana nani? Kafanana na ndugu yake Saad bin Abi Waqqas, sawa? Lakini hukumu inasema hivi, kafanana na huku, lakini kule tumesema kule kuna hadithi inasema nyuma kule, mtoto katoka si sura hivi, hadithi nyuma kama mzunguko, mtarudi kule mwanzo kwenye milango ule kufanana kule Abu Saidi. Haya, walmuradu na makusudio, alafu akasema Mtume alwaladu lilfirash, mtoto hukumu yake ni yule mwanamke wa yule mume ambaye ndio mkewe yule mume pia atakuwa mtoto wake yule, na lile dume lilikuja kuingia pale, hata mtoto akatoka, hata mwanadamu alivyo akitoka toka na sura ile dume alikuja kuvituko vile. Haya, mwanamume mwanamke afanana na yule mume, iwe fedheha tu basi, lakini hukumu inasema hivi, wal ahiri alhajar, na yule mzinifu yeye atatoka patupu. Alhajar maana mwanzo, maana yake alhajar kutoka patupu, sawa? Hukumu ile kupigwa mawe, hiyo ndio maana yake ya mwanzo. Ushike usije kuona alhajar ni kupigwa hadi nini, kupigwa hadi. Walilahiri ay azani yuqalu ahira idha zana, akifanya ahira maana yake kufanya zinaa. Wakila ikhtassu dhalika bil-layl fayakunu ala hadha kharaja makhraj al-ghalib, hasa ikiwa kama tuko usiku. Alhajar ay la shay'a lahu, hana kitu. Huyu dume alikuwa hana kitu, si mtoto wake bwana, ndio maana yake katoka patupu. Na kuna wengine ushababi alafu anafanya mtoto wake, mtoto afanya zinaa alafu anadai mtoto wangu bwana, kama mtoto wake anataka kumsaidia kwa hivi na mnasibisha mtoto wake, anakwenda skuli, ana fukara mwenyewe, ndio mtoto wangu bwana, kumbe mtoto wangu, si mtoto wake bwana. Imam Shafi ili kumhakikishia kwamba mtoto wake si mtoto wake, kama leo mtoto wa kike basi kwamba kama halalishia anaweza kumuoa kama yule mtoto yule mwanaharamu katoka kike, yule jamaa aliyofanya vitendo vile akapeleka, Imam Shafi kamhalalishia kwamba lao anataka kumuoa anaweza kumuoa kama mtoto wa kike, yani ndio kumwonyesha kwamba si wake mtoto mwanaharamu. Waarabu wakitoka zinaa wanaambizana, sio sisi mshakelele mara mtoto isma ya ibn al-halal, isma mtoto halal, isma ya ibn al-halal, mtoto halal kwa mtoto wa mtu aliyekuwa hai, ya ibn al-halal. Haya, sasa anasema walmuradu anna alwalada idha wulida ala firashi rajulin min imraatihi fahuwa lahu. Msaana anasema walmuradu na makusudio anna alwalada, kwamba mtoto idha wulida, akizaliwa ala firashi rajulin, juu ya tandiko la mtu, maana yule mtu yule mwanamke ana mume au yule mwanamke ana bwana wake, kila kazi tuseme, sio basi, min imraatihi fahuwa lahu, kutokana na mwanamke wake yule mtu, yani mkewe au kijakazi yake, fahuwa lahu, yule mwanamume atakuwa mtoto wake, sio mtoto wa jamaa aliyofanya zinaa. Tupo haya, ikitokea mambo haya basi ndio hukumu yake ndio. Wa in kanat ahira, japo kwamba yule mwanamke kafanya zinaa, wa in kana ahirat almar'at, ahirat almar'at, japo kwamba mwanamke kafanya zinaa, fa inna alladhi ahara maaha, na yule ambaye alifanya zinaa pamoja na mwanamke, laysa lahu shay'un, usiona ndio maana hajar, hana kitu. Takulu nini? Hii nasemaje nini? Haya, ndio nasemaje? التحرير لفظي الولد للفراش، maana ay limalik alfirash, mtoto ni yule aliyomiliki ile tandiko, yani yule mke aliyomiliki yule mke, kwamba ikiwa ni mkewe ni mtoto wa mume, ikiwa ni kijakazi chake mtoto ni wa bwana, sawa? Wa huwa zawju wal maula, naye ni mume na maula ni bwana, lianahuma yaftarishani almar'a. Wa yu'ayyidu hadha riwayatu lil-Bukhari, inatia nguvu hadithi hii, maneno haya tafsiri hii riwaya ilipokuwa na Bukhari rahimahullah, alwaladu li sahibi alfirash, hii ni kazi mtoto na yule mwenye tandiko, yani mwenye yule mke, mwanamke, ikiwa yule mke ana mume basi mtoto yule mume, ikiwa yule mwanamke ana bwana mtoto yule ni wa yule bwana, yani sayyid. Tayeb, na mume anaweza kuwa mwanamke kijakazi, ana mume mtu mwenzie, ana mume pengine muungwana, kwa masharti ya muungwana kumuoa mwanamke kijakazi. Qala Shawkani, al-Imam Shawkani, mwanachuoni mkubwa, ana tafsiri inaitwa Fathul Qadir, ana kitabu kikubwa pia inaitwa Nailul Awtari, rahimahullah, Yamani, mtu Yamani, Shawkani rahimahullah, anasema ikhtalafa fi maana al-firash, fadhahaba al-aktharu ila annahu ismu lilmar'a wa qila ismu lizawji. Haya, huyu kafupisha tu hapo. Huko ndani ya Salama maneno mengi sana, ndio maana kaingia. Lilahiri, ana yule alifanya zinaa, ay azani, yuqalu ahira idha zana, wa qila yakhtassu dhalika bil-layl, wa yakunu ala hadha kharaja makhraj al-ghalib. Al-hajar ay la shay'a lahu, hana kitu, maana al-hajar la shay'a lahu, wa huwa istimalu mashhur inda al-arab, inatumiwa hii mashhur al-hajar. Hata katika mirathi inatumiwa, kuna mahjurun ni kuhajiriwa. Mirathi inatumiwa. Wakila murad bil hajar ar-rajmu idha kana muhsana, ni kupigwa mawe sasa, ikiwa muhsan, muhsan yule ambaye kishawahi kuoa ndoa sahihi, kisha akaingia ndani, kisha kufanya zinaa. Sawa sawa, kufanya zinaa kabaki na ndoa yake au ndoa yake haipo tena, na sawa ni mume alifanya zinaa au ni mke, maadamu ashafanya tendo la ndoa na ndoa ni kwa halali, kisha kufanya zinaa, hukumu yao ni kupigwa mawe. Sasa ndio maana yake hiyo. Wal awwalu huwa sawab, lakini ya mwanzo hii la shay'a lahu, hana kitu, hii ndio sawa. Na hapa imetajwa kwa sababu kupigwa mawe, na inawezekana hii ni amu kauli, hata kwamba ikiwa hajaoa atapigwa mboko tu kama hajaoa, kwa mwanamume atapigwa mboko kwa mume miati jalda. Haya, fiqh alhadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Anna alwalada yulhaqu bil abi baada thubuti alfirashi, mtoto atakutanishwa na baba, yani mume yule mwanamke alifanya.
Zinaa au bwana sayyid yule mwanamke kwa kijakazi anafanya zinaa, sawa? Wal firashu lahu la yathbutu illa ba'da imkani alwati fi nikahi sahihi au alfasidi, na ili ithabiti kwamba yule mume yeye ni firashi yake ni mkewe au ni kijakazi chake bwana, iwe nini, ndio ithubutu illa baada imkani alwati, ila baada ya kumkinika kwamba imepita muda kuweza kuingiliana fi nikahi sahihi, katika nikahi iliyokuwa sahihi, au alfasidi, au nikahi iliyokuwa fasid ambaye imekosekana masharti yake, kisha wakawa wameingia ndani na mtoto atakuwa mtoto shubha, atakuwa ni atahalalishiwa yule bwana, yule mume, japo ndoa ilikuwa fasid, atakuwa ni mtoto wake. Ndio watu kuingiliana kwa njia shubha, yani lilhurra. Wa hadha qawlu jumhur, hii kauli ya ulama walio wengi. Wakala Abu Hanifa, ndio yale alisema. Wakala Abu Hanifa, anasema Abu Hanifa rahimahullah, idha aqala alaiha faqad thabata lahu alfirash. Jamaa akifunga ndoa tu na mwanamke, basi ishathibiti kwa firash, amemwingilia hajamwingilia, hili ni tandiko lake, maana mkewe mtu. Wa in ulima annahu lam yajtami, hata ikijulikana kwamba jamaa mume kaoa lakini hajakutana naye mkewe, hata ikijulikana firashi ni yake tu basi, mtoto akizaliwa atanasibishwa naye, ndio maana yake hukumu ya Imam Abu Hanifa. Haya, wabal law talaka aqiba al-aqdi au qiba al-aqdi, au akampa talaka, akdi imefungwa tu pale pale, jamaa tena mkono bwana anasema mimi namwacha mke wangu pale pale mkono hata haja kukutana naye baada ya akdi tu. Inatokea mtu kwa hivyo, na mtu wengine kwenye stage asubuhi mume ambao shata talaka, chukua mtoto wenu huko, mwanamke kwenye stage asubuhi mume ishatokea. Ndio bal walau talaka aqiba al-aqdi fi nafsi al-majlis, hukumu inakuwa hiyo kwa Imam Abu Hanifa, lakini Ibn Taymiyyah akarudisha kauli ya Imam Abu Hanifa. Waqad radda Ibn Taymiyyah wa ghayruhu ala qawli al-Hanafiyya, waqalu hal ya'uddu ahlu al-lugha wa ahlu al-'urf al-mar'ata firashan qabla binaiha? Hivi watu wa lugha na watu wa urfu kidesturi, mtu atahesabu kwamba huyu mwanamke mume kaoa alafu hajaingia naye ndani, atahesabu mwanamke kwamba ndio firashi wake yule mwanamume? Watu wa lugha anasema hawezi kuhesabu watu wa lugha wala watu. Wa kaifa tati sharia bi ilhaqi nasabi biman lam yubayyin biman lam yabni bimrati, kwa yule ambaye hajamwingilia mke. Vipi itakuja maana yake? Vipi sheria itakuja sheria kukutanisha nasabu ya mume ambaye hajaingia ndani na mkewe, alafu mke kadhaa mtoto yule akutaishwa na huyu mume na kuna hajaingia ndani na mkewe? Sheria yale wanasema maneno yake Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni mkubwa, yeye matatizo yake ni mambo ya akida tu, ndio utata mkubwa wa kuzozana na Ahlusunna Jamaa, lakini fatawa zake tunasikia mambo maulidi anakubali, mara nini kumtuombea dua maiti anakubali, mambo yake kwenye akida tu basi, utata kwenye akida basi, Mwenyezi Mungu kampa mtihani. Lakini mwanachuoni mkubwa Ibn Taymiyyah Ahmad nana anasema wala dakhala biha, wala hajamuingilia, wala ijtamaa bimujarrad imkani, wala hajakusanyika naye. Ahlu lugha, watu wa sheria, sheria inaweza kukubali mambo haiji tu. Alafu anasema pia hadithi inatuonyesha thubutu firashi, thubutu firashi lil amati bil wati, inathibiti tandiko kwa kijakazi kwa sababu ya kuingilia, idha kanat mamlukatan bil wati, idha kanat mamlukatan bil wati, ikiwa amemilikiwa na jamaa aliyoingilia, au fi shubhati mulki, au katika shubha, shubha milki, mtu kafikiri kijakazi chake kumbe si chake. Idha atarafa sayyidu au thabata biwajhi, bwana akikubali au ithibiti kwa njia yote ya kuthibitisha, itakuwa firashi yule bwana aliyemwingilia yule kijakazi chake. Wabihadha, na kwa kauli kama hii, qala Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa jamaa wengi rahmatullah alayhim. Waqala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa anasema la yathbutu firashi lil ama, kwa kijakazi ithibiti firashi, Imam Abu Hanifa, illa bidawa alwalad, ila kwa kudai mtoto, wala fi al-iqraru bil wati, fa lam yad'aha fala nasaba lahu. Wa kana milkan limalik al-ama, kana milkan limalik al-ama, wa idha thabata firashuha bidawa awali walad minha fama waladatu ba'da dhalika luhiqa bisayidi walau bighairi dawa minhu. Haya, waqala Abu Hanifa, haya maneno kidogo tutafahamu. Kwa ufupi ni hivyo, mtoto akija kazaliwa kwa njia ya ndoa, mume na mkewe, akazaliwa mtoto, mtoto lazima anakutanishwa na bwana. Hukumu yake. Sasa kuna mambo yale na waladi katika mambo ya kusoma yanga na mambo ya liana yale. Sio kisha basi pengine mume akaona kwamba sitakubali. Sasa kuna mambo ya liana. Lakini liana inatisha. Jamaa akamsha mimi mtoto si wangu. Mtoto bwana anaonyesha taswira mtu fulani yule kule. Alafu sheria si wangu. Sheria inasema mtoto wake, sio? Ana haki ya kukataa. Akikataa mambo ya liana yale ya mambo mazito, alafu tena atajitupia laana mwenyewe. Na ikiwa imepita kweli kafanya zinaa mwenyewe na kijicho chake, itakuwa basi kamkanya mtoto, kamkataa mtoto si wake, na yule mke itakuwa si wake tena. Yule mke naye akafanya liana, itakuwa basi shapambanukana, si mtu na mke tena. Akifanya liana yule mke sasa hadi itamwangukia. Yale mashahada manne sasa kama ni mashahidi wanne. Mimi nashuhudia kwamba huyu mimi nakanusha mtoto si wangu. Kama nilivyoeleza vile. Alafu ya tatu nasema hii nasema mimi ni muongo mimi. Laana ya Mwenyezi Mungu mshukie, anasema maneno yale. Na mwanamke anasema yale manne mashahada, ya tano anasema ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimshukie. Ukishasema watu wawili basi atapambanukana. Daima abada hawezi kwenda kuoana. Sasa hivyo akifanya hivyo anaanza kufanya hivyo. Lakini sasa ana yakini. Yakipita hapa mambo haya mmoja lazima atahukumiwa akhera. Maana gari moja mkweli moja Mungu tumesoma na moja mkweli moja na Mungu. Haya. Tufike hapa hadithi ya mengi kweli. Ina kurasa humu katika Dalil Faqih Subul Salam imechukua sijui peji mbili huku na huku. Mpaka tatu. Na mlango umekwisha hapo, sio? Na kutaadhiniwa sasa. Bora tumalize hii, tusiingie nyingine kuna ikawa tabu. Tuje kuanza kitabu radhaya, sio? Hiki chuo cha mambo masala ya kunyonya mtoto. Tuje hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.